Na mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni. E bwana, habari kubwa bwana, leo nakuletea habari ya Chama Clatous Mwamba Lusaka. Wengi tunajua bwana Mwamba alitoka Msimbazi akatimkia Yanga Afrika, pia sasa hivi yupo timu ya Singida Big Star. Sasa stori kubwa ambayo imemkuta bwana Umwamba tunajua kabisa aliachwa na Yanga na kwenda Singida Big Star. Na Singida bwana walikuja bila Iyana wakamchukua mchezaji ili aitumikie Singida Big Star. Na sasa hivi bwana mavuno ni mazuri sana. Singida Big Star wanafaidika kwa pakubwa sana kwa huduma ya mchezaji Clatous Chama. Na wengi tunajua bwana Clatous Chama hakuwa mchezaji mbaya na hakuachwa na Yanga kwa sababu ya sijui kiwango chake kimeshuka au la, hapana, alikuwa na kiwango kizuri sana. Sema Yanga tu waliamua wenyewe kumwacha, waliona basi kutumikia hapo Jangwani ni mwisho, ndio akaamua kumwacha aende timu nyingine. Lakini bwana Singida wakalamba dume. Sasa bwana huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ana perform vizuri sana hapo Singida, anasaidia pakubwa sana Singida Big Star, na Singida Big Star sasa hivi inafanya vizuri hata mashindano ya kimataifa. Sasa stori kubwa kabisa sana inakuja kwa mchezaji Clatous Chama. Mashabiki wa Msimbazi sasa, waajili wake wa zamani wanahitaji huduma yake bwana. Mashabiki wameyayuka, wanasema bwana, kwa chazi ya waa hatufai, bora arudi Clatous Chama, tutasahau yote yaliyojiri, yote yaliyotokea, lakini hakuna mchezaji kama Clatous Chama ambaye ametumikia vizuri hapo Simba. Kwa sasa hivi bwana Simba hawana namba 10. Na makumi yao ni mtiatia maji. Kwa hiyo wamesema bwana, tutafunga kope mwanaharamu apite, arudi Clatous Chama kuitumikia timu ya Simba. Stori zimekuwa nyingi sana kwa Clatous Chama sasa hivi, sababu Chama bwana tunajua kabisa anakiwasha hapo Singida Big Star, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wake. Kwa hiyo mashabiki wa Simba bwana wanamhitaji, na viongozi nasikia za chini chini, kuna viongozi wanataka bwana arudi. Mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo watu kuna lugha gongana huko, watu wanataka Clatous Chama arudi na kuna viongozi wanasema Chama asirudi kwa sababu aliondoka kwa dharau sana, aliondoka kwa nyodo hapo Msimbazi. Lakini kuna viongozi bwana wamesema ni changamoto, wachezaji wangapi wameenda Yanga na wakarudi Simba. Kwa hiyo inaweza kusemekana bwana Chama ataweza akarudi Simba dirisha dogo. Mambo yamekuwa mengi sana, tuone itavyokuwa dirisha dogo, Chama anaweza kurudi hapo Msimbazi ama la, tutaona. Lakini nakukumbusha ndugu yangu, usisahau kusubscribe channel yangu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Asante sana mtu wangu wa nguvu.